Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tuna mada inayosema hivi kwamba namna 7 za kumsahau ex wako. Ni kweli inapotokea mkaachana wewe na mpenzi wako, kweli unabaki na hisia mbaya, mawazo chungu nzima, lakini muda mwingine unahisi oh my God, kwa nini hichi kitu kilitokea? Kwa sababu kama ulikuwa mfanisi wa kazi, unaweza ushangae kazi zinaanza kukuchosha na unaona kama unakata tamaa kabisa ya kuishi. Sasa inapotokea kwamba haya yote yametokea kwenye maisha yako na umeshaachana na mpenzi wako na hakuna uwezekano wote wa kuweza kurudiana na ex wako, ni nini ufanye ili uweze kumove on na usahau kabisa mpenzi wako? Sasa leo tumekuja na mbinu 7 hizi hapa, zifuatilie, zifanyie kazi. Hakika zitakusaidia kwamba uweze kufuta yale maumivu ya mapenzi, lakini pia uzidi kufurahia maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni kusitisha mawasiliano naye. Inapotokea mkaachana, ili uweze kumsahau ex wako, ili uondoe ile connection, connectivity na yule ex wako, basi it's better no call, no messages, no social media chatting and oh, no, nothing like that. Sasa inapotokea ukaweza kujihimiza na ndani ya siku 30 ukaweza kupitia hicho kipindi, lakini baada ya hapo wewe mwenyewe utakuwa umeshafanya decision, either huyu nianze kutengeneza mazingira ya kumrudisha au nimsahau kabisa na ni move on niendelee na maisha yangu. Lakini kitu cha pili cha kufanya ni kubali kuwa wewe pekee ndo kiongozi wa kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Kumbuka, maisha ya mwanadamu, kiongozi pekee na namba moja ni yeye mwenyewe. Kumbuka, huwezi ukambadili mwanadamu. Unapotafuta kumbadili mwanadamu utapoteza nguvu, utapoteza muda. Sasa badala ya kuweza kupambana ili umbadilishe ex wako au umbadilishe yule mpenzi wako mlioachana ili aendane na, utapoteza muda. It's better sasa tafuta namna ya kuboresha maisha yako, tafuta namna ya kutengeneza mawazo kwamba yes, hichi kitu kimeshatokea, basi ni move on. Lakini jambo la tatu la kufanya ni kuamini kilichotokea, trust the process. Hii ina maana gani? Kwamba kumbuka, sio kila kitu kinachotokea lazima kiendane na mipango yako ilivyo. Inawezekana baada ya kuoana mkawa mmeplan kwamba sisi tutaishi labda mpaka mwisho wa maisha yetu. Inawezekana mliingia kanisani, mliingia msikitini, mkafunga ndoa, mkasema nyie mtadumu milele. Lakini hapo katikati ikatokea kitu cha ajabu kikawatenganisha. Sasa inapotokea hiyo na imeshathibitika kwamba imeshakuwa hiyo na hakuna namna, maji yameshamwagika yazoeleke, basi amini kilichotokea na anza kubadilika taratibu na kuamini kwamba yes, na uwezo wa kuwa mtu wa tofauti kabisa na kuendana na ile hali iliyotokea. Usipoweza kutrust the process, basi itakuwa ni ngumu, kwa sababu kila siku utakuwa unaumia, unateseka, unajiona mnyonge na mdhaifu kwa sababu umempoteza mtu. Lakini kitu cha nne cha kufanya ni kujipenda zaidi. Kwenye kujipenda zaidi ni mambo gani hasa nakushauri ufanye? Kwanza ni kushukuru, kwamba shukuru kwa kile kilichotokea, hata kama kimekuletea maumivu, lakini shukuru kwamba inawezekana kuna vitu vikubwa sana ambavyo ni vibaya umeviepuka. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unanyanyaswa, upo kwenye mahusiano lakini unatukanwa, unadhalilishwa. Kwa hiyo unapoachana, muda mwingine ni muda wa kushukuru, kusema kweli, sasa nimeachana matatizo haya, inabidi ni move on, nibadilishe maisha yangu. Lakini pia pale pale kwenye kujipenda zaidi, fanya mazoezi, fanya kazi nzuri, badilisha hobby, fanya kitu ambacho kinakupa furaha, lakini pia achana na mawazo yale ya maumivu, mawazo ya kuachana ex wako, mawazo ya feelings za kumwaza au mambo mazuri aliyokufanyia ambayo mpaka sasa hivi yanakukumbusha kwamba umepoteza kitu cha thamani. Haya mambo yote yaondoe kwenye maisha yako na hii itatengeneza thamani yako. Lakini jambo la tano la kufanya ni kusamehe na kusahau. Kumbuka, ili uweze kuondokana na majuto, kisasi, lawama kwenye maisha yako, lazima uwe tayari kusamehe na kusahau. Hata kama uliumizwa, hata kama uliteswa, hata kama ulidhalilishwa, hata kama ulifanyiwa usaliti mkubwa sana, ukaletewa majeraha ya moyo na mwili, basi it's time now to get out of those feelings, negative feelings. Achana na hayo yote, ondoa majuto, ondoa visasi, ondoa lawama, samehe na sahau. Lakini jambo la sita la kufanya ni kuchumbia mwingine, lakini sasa chumbia kwa uangalifu mkubwa. Yani you have to date with a caution. Ina maana gani? Ina maana kwamba lazima uangalie mpenzi unayekuja kumpata, basi usije ukarudia makosa yale yale yaliyotokea hadi mkaachana. Na hata kama basi mmeshaingia kwenye mahusiano, anza kumwandaa mapema aendane na zile principles wewe unazozihitaji za mahusiano ambayo hayatakuwa na chokochoko, hayatakuwa na migogoro, hayatakuwa na utofauti, na hapo itakufanya uwe sehemu salama na usirudie maumivu ya kuachana na mpenzi wako. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo nakuhimiza lifanye ni kutafuta msaada wa kitaalamu.
Kumbuka hapa duniani kuna watu wengi ambao ni specialist kwenye masuala ya breakups na relationship. Una uwezo wa kumtafuta mtu mmoja, kama ni kocha, kama ni counselor, kama ni psychologist, lakini yule ambaye unamwamini ataweza kukusaidia kwenye process ya kuponya yale maumivu, lakini pia kama unataka reconnection with your ex ili aweze kutengenezea mazingira. Na sisi pia kwenye program yetu tunayo program ya Delete My Ex Profile Program ambayo tunawasaidia wateja wengi sana kuweza either kufuta zile bad memories na kumove on na kutafuta mpenzi mwingine au kurudiana na wale ex wao kama alikuwa bado anamhitaji kimapenzi. Asante sana. Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na kama umependa video hii basi usahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia cha msingi ni kusubscribe ili uwe mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.